Kikao cha kwanza cha baraza la madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Njombe, ambapo awali kimeanza kwa kuwarasmisha madiwani wa halmashauri hiyo kupitia kiapo kwa mujibu wa sheria.
Solomon Mbanga.
Naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya wilaya ya Njombe.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Leo kwa mara ya kwanza kabisa madiwani wameweza kuapishwa rasmi tayari kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu yao ya kuwatumikia wananchi kama ambavyo waliweza kuaminiwa na wananchi hao. Vipaumbele mbalimbali vimeweza kuwekwa, lakini hasa tunaona kwamba vipaumbele vimeelekezwa katika sekta ya elimu, afya na vile vile maji, lakini haswa sekta ya elimu imeonekana kupewa kipaumbele zaidi, ambapo mkurugenzi hapo amepata kuelezea baadhi ya njia na sababu mbalimbali ambazo zimepelekea wao kuweza kuchukua hatua maalum kwa ajili ya kuweza kupambana au kudhibiti vile vikwazo ambavyo vilionekana kuikwamisha sekta ya elimu.
Ofisi ya mkurugenzi imefanya vikao na walimu wakuu wa shule hizo pamoja na waratibu wa elimu kata na watendaji wa kata na kuweka mkakati wa pamoja wa kuhakikisha ujenzi huu unafanyika na kukamilika kwa wakati.
Pamoja naye, mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Swalle amesema hatakuwa na mchezo kwa yeyote atakayepinga maendeleo yanayotekelezwa katika wilaya ya Njombe, huku akisisitiza ushirikiano baina ya viongozi wa halmashauri, madiwani na ofisi ya mbunge.
Nitakaposhughulikia mambo ya msingi ya wananchi, watakaonichukia nimejiandaa kwamba hakutakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo tuende pamoja tufanye kazi vizuri, lakini rais wetu ametuamini sana.
Baadhi ya madiwani wamezungumza nami nje ya kikao hicho na kueleza mambo watakayoyapa kipaumbele katika usimamizi wa shughuli za kimaendeleo katika kata zao.
Kazi ambazo ninadhani kwamba ni kipaumbele hasa zinatakiwa zizingatiwe. Namba moja hasa hasa ni nyumba za watumishi. Kumekuwa na changamoto kwa nyumba za watumishi, hasa sekta ya afya. Watumishi waliopo kwenye kata ya kwangu hawana nyumba, kwa hiyo wanaishi mitaani. Kwa hiyo kwa mantiki ya kuwahudumia watu, hatupati huduma zilizo nzuri, ni kwa sababu ya wataalamu wanakuwa wako mitaani.
Elimu najua ni kipaumbele cha kwanza, japokuwa nimeshazungumzia tayari. Kipaumbele cha pili ni kuhusu afya.
Naam, hao ni baadhi tu ya madiwani ambao nimeweza kuzungumza nao hapa wakijaribu kuelezea pia vipaumbele vyao watakavyokwenda kuvitekeleza huko kwa wananchi ambao waliweza kuwaamini na kuwapa nafasi ya kuweza kuwawakilisha katika baraza la madiwani. Mimi ni Dickson Kanyika.